Amen. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Mungu mwenye nguvu tamaraki na uonekane mwanzo na mwisho. Wewe ndio mwanzilishi wa neno na Injili. Unitumie Baba, maana mimi ni chombo. Nakemea setani na mipango yake apate kushindwa. Kila roho inayeinuka kupinga hili neno ishindwe. Kila usingizi wa setani kwa watu wako Baba ondoa. Utawale na uonekane neno hili Jehova Mungu, liwe la baraka kwa wengi na liwafungue wasioamini wapate kuamini kwamba wewe ndio Kristo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Zaburi 41 1 mpaka 13. Psalms chapter number 41, 1 up to 13. Nasoma. Biblia inasema Zaburi 41. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamulinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala asimtie katika hali kwa mtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Katika ugonjwa wake unamponya maradhi yake yote. Nami nilisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu wananitacha kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Jina lake lipotee. Na mmoja wao akija kunitazama, asema uongo, moyo wake uchikusanyia maovu. Naye atokapo nje uyanena, wote wanaonichukia wananongonesana juu yangu, wananiwasia yaliyo mabaya zaidi. Wanafikiri pigo liualo limemusika, akalala asiweze kusimama tena. Hata rafiki yangu mwandani niliyemwamini, aliyekula pamoja nami, ameniinulia kisigino chake. 10. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu achifunii kunisinda. 12. Nami katika ukamilifu wangu umenitegemeza, umeniweka mbele ya uso wako milele. 13 na ya mwisho, na atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Amina na amina. Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mkumbukaye mtu mnyonge, Mungu naye atamkumbuka. Lakini ukumbuke katika dunia ya sasa tuko na wanyonge aina mingi. Kuna mnyonge kweli kweli, kuna yule pretender. Ana pretend kwamba yeye ni mnyonge, anahitaji msaada, lakini ukweli ni kwamba sio msaada anahitaji. Anahitaji fedha ama msaada wako ili akunase. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulingana na maandiko imesema, unaweza kuwa mgonjwa, unaweza kuwa una shida, lakini kwa sababu ulikumbuka mtu mnyonge, Mungu mwaminifu atakuinua na wewe atakukumbuka. Wakati adui wanakuombea ukufe mapema, si Biblia imesema ukufe mapema? Wanasema atakufa lini, jina lake lipotee. Hao ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wanapokuja kukutazama wanasema mambo ya uongo, wananongonezana. Wale watu wananongonezana ni watu wanaongea kwa masikio ili jirani asikie. Wanasema tumeona hali yake ni mbovu, aweze kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Na mara mingi maandiko imesema wengi ni marafiki, kwamba hata rafiki uliyemwamini na mliyekula naye, hata yeye ameinua nini? Kisigino chake.
Na amesema kwamba huyu asisimame tena. Daudi akaomba akasema, unipe neema nipate kusimama tena, rafiki yangu asije akafurahi kwa kunishinda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaona ni marafiki, Biblia imesema watageuka. Tunaposoma maandiko, Petro aligeuka. Tunaposoma maandiko, Judas Iskarioti aligeuka akawa pepo. Na yali upande mwingine alikuwa anamwambia Yesu kwamba hata ufungwe gerezani tutasimama pamoja na wewe. Lakini alipoona mambo imegeuka, na yeye aligeuka, akawacha kuwa upande wa Yesu, akawacha kuwa upande wa kanisa, akawa upande wa adui, yani upande wa mataifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kulingana na neno hili, Mungu anasema kwamba katika maandiko haya, Daudi akaomba akasema, Baba unipe neema ili niweze kusimama, maadui wangu wasifurahi kwa kunishinda. Ikiwa kuna mahali walikupiga wakafikiria umeanguka, na kutabiria, Mungu wa mbinguni akupe neema usimame tena katika jina la Yesu. Ili wale walifikiria hutasimama wakute si wewe, lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye atafanya usimame tena. Kazini usimame, kwa biashara usimame, kwa ndoa usimame, kwa magonjwa waliyekuwasia kwamba hii magonjwa ikusinde, hautakufa. Hata hiyo kansa haitakumaliza, hata hiyo pressure haitakumaliza, hata hiyo ugonjwa waliyesema ikumalize haitakumaliza. Mungu wa mbinguni atakupigania na utasimama tena katika jina la Yesu. Haleluya. Ni wangapi marafiki wa mama askofu? Kama unajua wewe ni rafiki. Hapa nimewageuka kidogo. Kama unajua wewe ni rafiki. Leo amepoteza marafiki. Bwana asifiwe. Hata wale waliokuwa wananiuliza yuko wapi, hawainui mkono tena. Mimi nataka kuona mkono. Mzee, hawa wanahesabika. Wale wa asubuhi ni walikuwa wengi. Rudisha chini tuelewane. Ni swali langu, amucha sika vizuri. Bwana asifiwe. Yesu akasema, kama wanaweza kunifanya hivi mimi niliye na roho, na nyinyi hamuna roho, watawafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua wengi walikuwa wananiuliza yuko wapi mama askofu? Kama mlinipima vizuri, sikukuwa na mambo mengi, mimi nilisema siku ya kuja itafika. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine waliniuliza kwa kunipima. Mimi ni wa kupimwa ama mimi ndio na wa kuwapima? Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo liko na siri kubwa kwa wale walioniuliza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliniuliza kwa mtazamo tofauti. Wengine waliniuliza kwa kuwa hawajamuona. Bwana asifiwe. Wengine waliniuliza kwa sababu walitumwa ili waniulize. Lakini mimi sikuwajibu mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia tu kuna siku ya kuonana. Nikawacha hiyo maneno hapo. Mwenye hekima na mwenye busara na mwenye roho. Maana Mungu ndiye anafunua. Ana mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe unaweza tumika na Ibilisi kuuliza swali la majaribu, yule wa dunia atafanya nini? Maana yeye hayuko kanisani. Biblia imesema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema hapa vizuri kwamba hata rafiki ameniinulia kisigino. Rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwamba nenda uulizie ile pepo tuliyesukuma ya ugonjwa kama ndiye imemweka nyumbani.
Yeye hakuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Siku na siku nimewaambia nimeenda kuombea. Kwani nilienda kulala ama nilienda kucheza? Nilienda kuomba na kuchunguza ni roho gani inafanya kazi kati yenu wengine. Biblia inasema wale waliogeuka wakamruka Yesu hawakuwa nje ya kanisa, walikuwa ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe usitumike na shetani. Ile dawa unatembea nayo nitaomba ugeuke ukunywe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na unajifanya ni rafiki ya mama askofu, ushindwe. Hii kanisa inaitwa Nabii Powerful Christian Church. Na nabii ni mimi. Na nabii ni nani? Ni mimi. Na kuchunguza pole pole. Leo nitaomba moto itawaka hapa. Ile roho imejificha ili itese wengine. Kipindi chake kimeisha. Bwana Yesu ainuliwe. Mwingine akaenda maombi mahali, na mwenye alikuwa anaomba hapo ni mama mwembamba. Huyo mama anafaanga kitambaa ya yellow kwa kichwa. Na huyo aliyeenda hapa akauliza akasema, kanisa letu linaitwa Nabii Powerful Christian Church. Na katika hilo kanisa baba na mama ni manabii. Inawezekanaje jambo hili? Kwa maana wewe pia ni mtumishi, tupe taarifa. Walikuwa mama wawili na waliingia kwa hiyo nyumba ya hiyo maombi bila viatu. Sheria ya huko inasema uingie bila kiatu. Na yule mama hakuwa na maneno ya kuwajibu. Aliwaambia, mimi naweza kuombea nyinyi, lakini kule mbele sijapewa ufunuo. Maana alishindwa kutaja atasema nini. Bwana asifiwe. Sasa uko hapo nikuambia ubarikiwe na uende unichunguze utabarikiwa lini. Mimi na mama tukuwekania mikono. Hata tulipooana kila mmoja alikuwa ni nabii. Bwana asifiwe. Ni Mungu alitukutanisha. Ananichunga na mimi namchunga. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ripoti yote niko na rafiki anageuka. Zaburi 41. Ni wangapi marafiki wa mama askofu? Sina haraka leo. Sina haraka sana. Naona kama hatupatani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yule rafiki, hata yule aliyesaidiwa amegeuka. Si wote utasaidia ndio ubarikiwe. Kuna wengine utasaidia mali yako ipotee. Maana maandiko imesema, mkumbukae mnyonge, naye siku ya shida na taabu na mateso, siku ya kuinukiwa na maadui, Mungu atampigania. Itategemea yule uliyosaidia ni mtu wa baraka ama ni kiruka njia. Itategemea. Hata kuna wengine ni ombaomba kwa mastriti Kenya na nchi zingine, lakini tuseme bomu ipige, watasimama watatembea, lakini hawachaombewa. So walikuwa na pretend kwamba ni viwete wakiomba. Wengine wamejipaka tomato sauce wakisema wameumia hawawezi kutembea, lakini kitu itokee, walio viwete wataonekana, waliojifanya viwete wataonekana. Ndiposa maandiko inasema katika Wakorintho wa kwanza 11 kwamba unapomega mkate wa Bwana ujioje, kwa maana kuna mambo mengine yanatokea kanisani ili waliosimama waonekane. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliyekubali kutumika na Ibilisi kulingana na maandiko hawakumaliza vizuri. Hata yule aliyeitwa Juda Iskarioti baadaye alijinyonga kwa Kwa kuchuta kumtoa mwana wa Adamu. Ingekuwa bora wewe uliyetaja jina lake na kusema ya kwamba umeokoka, utafakari na umwambie ni kweli, mimi nimeamua kufa kupona, nitaishi ndani ya Yesu, sitakubali nitumike na Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Aliye wa mafuta ni wa mafuta. Huwezi pigana na yeye. Huwezi pigana na polisi na ako na bunduki na wewe uko na mawe, utapigwa risasi na utakufa. Na matanga yako itaituliwa na watu wachache na itakuwa ya mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hatukujiita hapa tukamkutana tukasema tuunge hii kanisa. Mungu ndiye alinena kuna kanisa ya kiroho itafunguliwa Mukuru kwa Njenga na jina lake itaitwa Nabii Powerful Christian Church. Na kanisa hiyo itakuwa kisima kisafi ambaye wale watakaoamini wataingia na kubarikiwa. Ni kwa neema na rehema zake Mungu ambaye anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajua kuna wa kugeuka. Mungu mwenyewe anajua kuna wa kugeuka. Yesu mwenyewe akajua kuna wa kugeuka. Na pia Elisha akajua kuna wa kugeuka. Hata Gehazi aligeuka. Na Gehazi alikuwa mtumishi ambaye alifanya kazi kwa nabii. Wakati nabii Elisha anasema mimi sichukui sadaka, Gehazi kanachukua, kanajifanya pastor. Na Gehazi si pastor, sio nabii. Ni wa kubeba mkopa, ni wa kubeba mfuko wa Biblia ya yule mtumishi. Wakati mtumishi anasema sadaka hii haikubaliki mbele za Mungu, na yeye anaenda akachukua. Maandiko inasema Gehazi akaambiwa na nabii Elisha kwamba kwa sababu roho yangu haikuandamana na roho yako, ulichukua sadaka njiani, ile ugonjwa wa ukoma wa Naaman na ikusike wewe. Si wote leo wako na magonjwa tutakemea tuseme shetani ashindwe. Wengine wako na magonjwa ya kujitakia wao wenyewe, na wengine wako na laana ya watumishi, wengine wako na laana ya wazazi wao, na pia wengine wako na laana ya Mungu ambayo inahitaji toba na msamaha. Kama vile Yohana Mbatizaji aliwaambia, mimi nawabatiza kwa maji kwa njia ya toba na msamaha, lakini kuna yule anayekuja nyuma yangu mwenye moto wa Roho, ambayo pepeto lake lina tisa, ambaye atawabatiza katika Roho na kweli, ambayo na mimi kama Yohana Mbatizaji niko na heshima kwake, siwezi kukaribia hata kumfungulia kamba ya viatu vyake. Lakini heshima hiyo imepotea siku hizi kwa wengi. Anafikiria mtumishi ni ndugu yake ama ni dada yake ama ni kaseni yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia baraka zimepotea. Watu wameishi kanisani miaka nenda miaka rudi. Nikahubiri mahali nikakuta mzee mwenye mufi, nywele kichwa yote ni nyeupe, miaka mingi, anasema mimi ni mzee wa kanisa. Nikamwambia mzee, nisikize, miaka imeenda, toa dawa kwa mfuko, Mungu akubariki. Wacha kujificha na kusema kwamba wewe ni mzee miaka mingi kanisani, na ihali kwa wallet ya mfuko hata kanisani umebeba dawa, ni kuna chizi kanisa, na ihali unasema wewe ni mzee. Sio wote walio wazee kweli kweli, na si wote waliyepata neema siku zile za wafalme na enzi ya manabii kama Elia na Elisha. Maana maandiko yanasema katika mji ule kulikuwa na wanawake wengi, lakini aliyeonekaniwa na nabii Elisha alikuwa ni mmoja mjane. Lakini katika nchi ile kulikuwa na wajane wengi, lakini yule mama akaonekana ni mjane na mjane kweli kweli. Tupigie Yesu makofi. Kanisani sio kuingia na kutoka.
Lakini tafakarini moyo na ujiulize ya kwamba Yesu mwenyewe akiwafundisha wanafunzi wake, Petro akauliza, tumeamua kukufuata, tutapata nini? Yesu akajibu na akasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vyote vile mnahitaji mtazidishiwa. Kwa nini wewe uliyeokoka maisha ikatae kubadilika? Maana Mungu ana vyote. Yeye ni tajiri, yeye ni mfalme, yeye ni Mungu mwenye rehema na mwenye huruma. Yeye ni Mungu mwenye mamlaka, anabadilisha hali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafakari wakati umeanza kutaja na kusema Yesu mimi ni wako. Umemaanisha ama umetaja tu ili upite? Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafakari na useme mimi nimeamua kukaa ndani ya Yesu. Na unapoamua kukaa ndani yake, muulize Yesu, miaka yangu ya ndoa imefika, mimi niko ndani yako, kwa nini sichaolewa? Ama kwa nini sichaoa? Kama mimi ndio nina makosa, naomba unisamee, kwa maana hakuna kifungo itasimama juu yako wakati mimi nimetaja hilo jina. Lazima kila kifungo itii. So ni vizuri utafakari na uone. Hata mimi wakati Bwana aliniita, nilimuuliza, umeniita, niambie nitapata faida gani? Mungu anataka mawasiliano kulingana na maandiko. Anapokuita na wewe muulize, leo umeniita niwe wako, nitapata nini? Ndiposa Daudi akasema, uniinue nisimame tena, ili na mimi niwalipe wale maadui wasije wakafurahi. Maadui wakifurahi, Mungu wetu atapata sifa gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuombe Mungu tumshinde yule ibilisi ili jina lake liinuliwe. Ni vizuri ukiwa upande wa Mungu, fanya vile Mungu anataka, ndiye akutetee siku ya taabu, siku maadui wamekuinukia, Mungu asimame na aseme huyu ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi kingine inakuwa ngumu, kwa maana kuna kitu maandiko imesema, akaomba akasema, lakini mimi nimekutenda dhambi, naomba unisamehe. Hilo jambo halina gharama, ni jambo rahisi tu. Unaweza sema ni kweli, mimi pia nimekosea, naomba unisamehe. A simple term, naomba unisamehe, ili milango ifunguke. Si jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya ukweli inabadilisha kanisa. Ya ukweli lazima mabadiliko yawe, lazima uombewe mabadiliko yaonekane, Mungu aonekane. Lazima Mungu akuinue. Hata vifungo na madeni yale waliyesema, kisoma kwa Wafalme inasema hata kanisa lile ya lile enzi iliwacha yule nabii akakufa na madeni. Mama akaja kunyakuliwa watoto wake waenda kufanywa slave, watumwa kwa sababu ya deni. Deni ni mbaya. Ukiona unafanya kazi na unasunguka tu na madeni, madeni, lazima ukae chini ujipeleke kama mkutano ujioji. Kwa nini deni saa yote deni deni? Nimekosea wapi? Ni fungo sitoi ama nimekosea wapi? Mungu nisamee. Haleluya. Biblia inasema wakati yule alimuia alikuja, yule mama alimwendea nabii Elisha akamwambia, mimi mwenyewe nimekuja kunyang'anya watoto na mume wangu aliaga. Na alikuwa mtumishi na mcha Mungu, lakini alikufa na deni. Na pia akamuuliza, na pia Elisha akauliza mama mjane, nikusaidiaje? Una kitu gani nyumbani? Kasema niko na mafuta kidogo, kwa maana nikitumia hiyo imeisha. Aliambiwa aende atumie hiyo mafuta amimine juu ya vibuyu ili Mungu amuongezee neema. Kama huwezi kuwa mwaminifu kwa kidogo, hii kubwa unataka utakuwa mwaminifu namna gani? Yule mama yale mafuta yalipochaa, aliambiwa aombe vyombo hata kwa jirani. Yalipochaa akaambiwa nenda utumie, na ingine uuze, ulipe deni, uwe huru. Tupie Yesu makofi. Kwa hivyo alibarikiwa kwa sababu hata kama alikuwa mchane, hakuenda kujiajiria, aingie kwa dhambi, aingie kwa usherati, aseme Bwana amekufa, wacha sasa nitawale. Alijua kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye mimi nilichagua kumwamini. Lazima nimuombe anipe mwelekeo. Na ndipo maana alionekana katika ile nchi yote, yeye ndiye mama mwaminifu. Mungu akambariki. Bwana asifiwe. Uaminifu ikikosa, baraka ya Mungu pia inakosa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo biblically maandiko hii imesema hata rafiki anaweza geuka akuwa adui, lakini kama we ni mwaminifu na we ni mtoaji, unasaidia yule ambaye kweli anahitaji msaada, hakika dunia itakushinda, utaishinda dunia kwa sababu ya neema na mapenzi ya Mungu. Lakini ukikaa katika hali ya kuchunguza chunguza, huyu fulani anakaaje? Usiku ukiitwa kwa ile mikutano ya giza giza, uko hapa unajibu na kanisani unajibu. Ole wako. Nitaomba hapa leo katika jina la Yesu. Hiyo roho iliyetuma huyo mama kuchunguza mama askofu, usipotubu miezi 3 hakuna kusimama. Miezi 3 hakuna kusimama. Mungu ni mwaminifu. Anasema mniombe niwape nguvu ya kushinda ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na mamlaka niko nayo mimi, nimepewa na Mungu ya kupigana hiyo vita katika jina la Yesu. Lazima shetani atii na ajue kuna Mungu aliyeniweka hapa. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa unazuia baraka ile inaombewa waliyeteseka, Mungu awape neema, na wewe uko kikwazo njiani. Hiyo hapana. Biblia inasema Saul alikuwa anatesa kanisa, lakini Yesu alimwangazia akasema nina nini? Akasema lazima uachilie kanisa langu libarikiwe, na hapa lazima kila mtu abarikiwe katika jina la Yesu. Mimi neema yangu iko tofauti na niliitwa tofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi langu ni kukuombea neema, na ikiwa umeamini Mungu akupeleke mahali anataka. Amen. Amen. Akitaka kupeleka ng'ambo kazi, wewe uende. Amen. Akitaka akupeleke uwe na ofisi kubwa, akupe hiyo neema. Tutakaa hapa wote tufanye nini? Ndiposa uende na wewe urudishe hapa mkono. Urudishe mkono. Ndio tuchenge kanisa. Na Yesu ainuliwe. Uliza mwenzako, ukienda utarudisha mkono? Ama utaenda uanze kulinga useme unakula masomo yako? Kwani wengine hawajasoma wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nenda urudi na useme hakika nilienda, na mahali nilienda nilikutana na neema ya Mungu, na hakika Mungu alibadilisha nini? Maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vizuri, unaona vile umekaa hapo, usifikirie uko salama. Tukisema tuombe lazima tuombe. Tukisema ni maombi lazima tuombe maombi. Ibadilishe hali zote katika jina la Yesu. Uokovu maana yake ni kumjua Kristo. Ndio maana Petro aliuliza nitapata nini? Kaambiwa utapata. Ndani ya Yesu kuna vyote. Lakini mbona wewe usipate? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukikosa kupata utasika na wivu kwa wengine. Mbona huyu ni mgeni? Maandiko inasema hata mgeni alipata na alikuwa Msamaria kwa sababu aliamini. Kwa sababu walikuwa 10 wenye ukoma. Yesu akawaambia takaseni, mjitakase na mpone. Na hawakuenda kumkaribia. Walisema kutoka mba? Walisema Bwana mkubwa, mwana wa Mungu, tunaomba utuhurumie. Akawaambia nendeni, mumetakasika. Lakini mmoja alipoona amepona akarudi. Ni nani anaweza kuwa huyo mmoja mwenye kwenda halafu atarudi?
Bwana Yesu asifiwe. Nirudie swali langu tuelewane. Ni nani anaweza kuwa mmoja ndio mgeni akibarikiwa akienda kule mbele atarudi aseme ni kweli nilipoombewa nilienda nikabarikiwa? Mmeelewa sasa? Wengine hawezi rudi kushukuru. Hamkunipata vizuri. Nirudie swali. Nitarudia mpaka nitachoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nani ataenda awe mmoja wa yule mgeni aseme mimi sikuwa na kitu, nilikuwa nimeparara, nilikuwa nikijipaka mafuta inateremka isiki mwili, lakini nilipoombewa na Baba na ile mafuta ya upako, mahali nilienda ile kuparara iliisha, na Yesu ni mwaminifu akabadilisha maisha yangu. Alafu arudi. Ni nani? Oh, ni wote. Chipigie basi makofi. Kwa maana ni wote, si ndio? Tumekubaliana ni wote. Tumekubaliana hivyo, si ni wote? Wakurudi ni wote. Wakurudi ni wote. Sio wote. Sio wote watarudi. Si, tusidanganyane. Ndio kuna wale watarudi lakini sio wote. Lakini heri, heri kwa wale watarudi. Heri kwa wale watarudi. Maana hao ndio hakika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki ni wengi wamegeuka. Lakini kama wewe umekaa hapa unanitazama leo, kama kuna rafiki uliyemwamini mkakula pamoja na amekugeuka kibulani, wewe hujui, bado mungali pamoja, hajageuka uone, lakini kwa njia nyingine amegeuka na wewe huna habari. Nataka niombe Mungu leo atoe huyo rafiki karibu na wewe, ndio ubarikiwe na uendelee mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilienda hivyo nikabarikiwa, nikarudi, nikachenga hiyo choo. Lakini sasa hiyo choo ni smart sana. Si ukiangalia ni smart. We. Bwana Yesu asifiwe. Iko wakora ingine walienda hapa wakatoa mchanga kila kona, wakapeleka kule. Nimewaambia ati wanapinga, unapinga choo choo na imeisha. Ni mchinga kiasi gani? Choo siliisha kitambo, kapakwa rangi, tukasonga mbele na Mungu akafungua baraka. Bwana asifiwe. Hiyo mchanga urudishe hapo. Nashangaa sana ati unatembea na mchanga. Na choo iliisha. Bwana Yesu asifiwe. Urudishe mchanga wapi? Usikubali kutumika na shetani hapa. Mahali Mungu ametutoa ni mbali. Na mahali tunaenda na tutafika katika jina la Yesu. Kufika naye tutafika. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna njia unaweza piga shortcut, shortcut iwe rahisi kufika town. Lakini hii ingine haina shortcut. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Zile roho zimejificha kuleta vita, Mungu amesema siondolewe. Ni Mungu amesema siondolewe. Siondolewe. Katika jina siondolewe. Wakati umegonjeka, usikuwe na imani sana ati kila kitu umeletewa utakula. Maandiko inasema ni vizuri kumuona mgonjwa na kumpelekea chakula, matunda na kumpa pole. Kulingana na maandiko haya na ripoti ya Roho, utafakari vizuri.
Naweza kuletea wengine ukule ikumalize. Amechaona hata kwa runinga wengine wanalipa mpaka 50,000, 20,000, ati mgonjwa adungwe sindano. Mgonjwa wako hospitali anapigania hali yake. Lakini adui aliyejifanya rafiki anatumika. Mpaka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi siku za hatari ambao zinahitaji neema ya Mungu. Kuna wengine wamechelewa kupona kwa kukosa hekima na maarifa. Kiwanjeka kidogo kilaso hapa pipeline, unaambia kila mtu nimelazwa, tumbe inasumbua. Niko hapa pipeline, pitia. Hata hujanipigia simu mimi nikuwekee maombi. Lakini matangazo ya kuambia rafiki ni number 1. Pitia. Pitia. Na hiyo hospitali iko hapa pipeline, pitia. We. Ni si wote, maandiko yamesema, si wote watakuja kukutazama na wakuombee upone haraka. Wengine watasema amegonjeka, atakufa lini? Atuachie kanisa. Amegonjeka, atakufa lini? Kuna roho mbaya ya kipepo imeinuka, lakini leo lazima itatii katika jina la Yesu. Si wote watakuja wakuona wewe ni mgonjwa, wamekuletea chakula na unakula. Hii ni nyama choma unakula, utakula usinde hapo. Ingine sio sumu ndiye kutoa haraka, ingine imechanganywa ndio kikula usinde hospitali. Ingine si ati itakuua, ingine itakuchelewesha usinde hapo kwa madaktari. Ilikuwa utoke mapema. Wengine si maombi yote wataomba uamuke. Kuna maombi ingine itaombwa ndiye kucheleweshe. Lakini mahali umecheleweshwa, naomba Mungu leo akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pepo ingine imechelewesha wengine baraka zao. Sasa kama ulikuwa upate baraka mapema, upate baraka kama uko 90, hata unasikwa mkono, itakusaidia nini? Si afadhali ubarikiwe saa hii ukule chips, uko na mguu ya kufika town kwa kioo, uvae hata suti 200,000, na wewe upite hapo, wawacha kukuchongoa, ukiingia hauna fumbi sana. Wanakuona ni mtu mkubwa, lakini hujafika hiyo kiwango, lakini ni kwa vile uko na mafuta. Bwana asifiwe. Lakini wale wa kukufanya uchelewe, nataka niombe Mungu leo tugeuze hiyo mambo, wao wachelewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuwa anataka kuuza shamba, nikamwambia hiyo shamba utauza kweli? Akaniuliza, unaniuliza hivyo na nimekuja uniombee niuze haraka. Nimesikia wewe ukinyosha mkono mambo yanakuwa sawa. Mwambie ni kweli. Lakini mwenye mnatembea naye kuuza shamba, mtauza 10 years to come. Kaniuliza, ala, 10 years? Si mimi natembea na ndugu yangu. Nikaripiti, 10 years to come ndio mtauza. Kama mnaendelea kutembea na huyu. Hiyo kitu ilimsumbua sana mpaka akalia. Unajua ukiona mwanaume amelia machozi, hiyo mambo sio mzuri, ni kubaya. Akaenda akasema amesimamisha kuuza kwanza, akaambia ndugu yake, mimi nimesimamisha kwanza kidogo. Alafu akanipigia baadaye akaniambia, sasa nitafanya nini? Niko na shida na hii shamba ni yangu lakini haiendi. Nikamwambia useme ni mapenzi ya Mungu haiendi, ni shetani. Lakini nimeifungua sasa ienda katika jina la Yesu. Alafu sasa enda uuze peke yako. Niambia peke yangu. Hii ndugu yangu ni mrogi. Nikamwambia badala uuze shamba kwanza unaniuliza maswali gani? Siku mbili tu ako na mamilioni ameuza, ananiambia glory to God. Ay. Ameuza ako na mamilioni lakini anauliza ile ndugu yangu tena nauliza ni mrogi. Na ameshauza shamba. Bwana Yesu asifiwe. Amuoni kazi mnanipea ni ngumu. Mwingine anakuja ananiuliza, huyu bwana ananisumbua na tuko na watoto watatu. Hii ndoa ni ya kwangu. Kwani umetoka wapi? Uliza mwenzako umetoka wapi? Hukutoka kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo ni ya nani? Kaa hapo.
Mwambie kaa hapo. Tuombe hiyo majaribu ipite, kaa hapo. Mwambie ukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ati ananiuliza ndugu ni mrogi. Mtu anaweza kosa kuwa mrogi, lakini ana roho ya kusupaisa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hamuwezi kutembea nao mfanikiwe. Hapa maandiko imesema rafiki amegeuza kisigino. Rafiki. Hebu nione wale mko na marafiki zaidi ya watatu, wanne, hata 10. Kuanzia 3 kuendelea. Inua mkono. Marafiki kuanzia watatu kuendelea. Kumbe ni wengi hivi. Uko na marafiki zaidi ya watatu kuendelea mpaka 10. 10. Nataka kuomba Mungu akupunguzie ndio ubarikiwe. Wale wazuri watakaa na wewe, wale hawana mambo mengi watakaa na wewe, lakini wabaya wale wanasupaisa baraka zako unachelewa, wacha waondolewe, wacha watembelee mbali katika jina la Yesu, maana wamejificha kwako kwamba ni marafiki, wamekufanya maskini. Bwana asifiwe. Wamekufanya. Neno lingine, juzi nimekuwa mahali nikakuta mtu njiani akanisimamisha, sika hiyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia alipoingia kwa gari, akaniambia umenisaidia, Mungu amenikumbuka. Hapa magari sio mingi. Tulipoendaenda mbele akanipa story. Akaniambia sasa unaweza kuwa na ndugu yako lakini akuwe pepo kwako. Akaniambia kuna ndugu yake alikuwa anafanya kazi kubwa na yeye amefanya kazi ameretire. Lakini ndugu yake hakumsaidia, amuonyesha hata ploti iko wapi anunue. Kamwambia hakuna ploti Nairobi, utadanganywa, pesa itapotea. Sasa wakapotea wote. Yeye akaretire akaenda nyumbani. Hana chochote. Ukitembea na mjinga na wewe utakuwa mjinga. Biblia inasema tembea na watu wise. Wise, watu werevu. Ndio maana katika maandiko wakati Yesu alizaliwa, Biblia inasema Mungu alituma the wise men from the east waende wakaongozwa na nini? Na nyota. Mtu mjinga hawezi ongozwa na nyota. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu akasema mwenyewe kwamba yule ndugu msaliwa naye alimpoteza, lakini step brother yake kwa ile nyumba ingine alimsaidia. Akamwambia mimi niko na eka moja mahali na mimi naona wewe ukiretire, mimi sitaki kuretire kwenda nyumbani, nachenga boma yangu pande ya Ukambani. Bwana Yesu asifiwe. Na yule naye akamwambia ukuje nikukae. Mpaka aliniambia measurement. Kaniambia alienda akanisaidia na mshukuru my brother, step brother. Lakini yule ndugu msaliwa alikuwa ni rafiki na ni adui. Hakumfanya aonekane. Akasema heri yule ndugu aliyenisaidia. Hakunisaidia na pesa, lakini alinisaidia na akili. Na akaniambia nilipe pole pole. Na mimi sasa niko na samba, nimeretire, naenda kujenga huko. Hata ndio natoka huko kuchimba choo. Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anamshukuru yule, si pesa alimpea, kwa sababu ya piece of advice. Kamwambia ukijaribu kufuata hii njia utamaliza vizuri. Hatusemi nyumbani ni mbaya, but sometimes wakati umefanya kazi na biashara umefaulu, jiwekee kitu mahali, maana maandiko yanasema sisi ni warithi. Mahali huko rithi hapo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali huko uwe mrithi. Kuna kipindi unaweza fika mahali sasa miaka imeendaenda na ulinunua ploti mbili tatu, pengine mambo imekwama mahali, utaenda usimame kwa moja useme nani ako na pesa anipe. Hautauza kama vile ulinunua, utajiondolea stress. Tupigie Yesu makofi. Alafu sasa hii pepo ingine inanyang'anya watu baraka. Ukiona ulikuwa top, ulikuwa na kitu, lakini shetani amekuja akaharibu hiyo, akaharibu ingine, akaharibu na ingine. Chunguza mnatembea na nani. Siku moja nikatembea na rafiki mwingine zamani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ilikuwa around 94 95. Tukatembea na rafiki. Vile tulitembea na rafiki tukasema tukunywe soda. Rafiki alinihangaisha the whole day. Mahali tunakaa hakuna amani. Tulikaa hapa Uhuru Park kidogo, tunasema wacha vile tuko hapa Uhuru Park tukunywe soda. Nyuki inatoka huko mbio. Nyuki inakuja inaingia kwa soda. Na ndio hii rafiki gani? Nyuki ile inatuhangaisha namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Namuuliza uko na shida gani wewe? Kasema pengine ilikuwa inapita. Nikamwambia tutoke hapa basi tuende kwa hoteli tukule kitu kidogo. Tulipotoka hapo kwenda kwa hoteli, kufika kwa hoteli hivi, nikamwambia hiyo hoteli wanasema unalipa kwanza ndio unapewa chakula, unaenda unakaa. Tulipopewa chakula huko, mimi nimekaa naongea na simu, ameenda kuleta chakula. Anafunja mpaka sahani ya hoteli na nimelipa. Naanguka yote. Sahani inafunjika. Sasa hii ni mambo gani? Sababu utalipia sahani, ulipie chakula. Hii mambo gani? Sasa nikamwambia si kwa ubaya, lakini sasa kila mtu atatembea na njia yake. Maana mahali imefika hatuwezi tukaendelea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchunguze unatembea wapi, mko na nani, atafanya ufaulu ama atafanya ukwame. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki aligeuka, maandiko yamesema rafiki aligeuka. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaomba na akasema, kama nimekosa naomba msamaha. Kama nimekosa ninaomba msamaha. Mahali nimekosea njia naomba msamaha. Kasamehewa. Lakini wengine wakionywa leo kuomba msamaha, wataleta maneno, watatukana watumishi, watatukana serikali, watatukana kila mtu, na ameambiwa hapo umekosea. Lakini ataanza matusi kila kona, na baraka yake itachelewa. Be humble before the Lord, ndio ubarikiwe. Wacha kujifanya wewe ni mjuaji sana. Tulikuwa wajuaji kushinda wewe ukituona hivi, lakini tulioswa na hii damu ya Yesu. Tulikuwa wachanja hapa zamani kushinda wewe. Ujanja hii ya pesa 8 ati una save kwa simu petri ro. Sisi tulisave na chini nyingine ngumu kushinda hiyo. Geuka, badilika katika jina la Yesu. Kubali kubadilika ndio Mungu akuinue katika jina la Yesu. Katika maandiko haya kuna mtu mmoja unaweza saidia hata ajali mbaya itokee, utoke ndani na usimame na Yesu ainuliwe. Kwa sababu yule mtu alikuwa mwenye haki na akakuombea baraka. Jina la Baba likainuliwa. Lakini kuna wengine ni mtego. Unaweza saidia, alafu anageuka anaambia mwingine, mimi nimepewa na wewe enda. Wanakuzunguka mpaka unaisha. Wala wanakuzunguka kwa nia mbaya na washindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko imesema mahali ulipo kitandani, mahali ambapo umelemewa, Mungu akuinue tena. Mahali ambapo baraka imekwama, Mungu aisimamishe tena. Mahali walisema utaolewa, nimekutabiria katika jina la Yesu upate ndoa njema, ndoa ya amani, ndoa ya baraka. Kazini uinuliwe, kwa biashara uinuliwe, na Mungu akuonekanie. Na waliokupangia mabaya wao watangulie, kaburi yao isichimbwe mapema katika jina la Yesu. Tutaomba leo. Mwambie mwenzako tutaomba leo. Mwambie tutaomba leo mpaka shetani atajiongeleza. Mwambie, muulize uko tayari. Mwambie usikubali kusikilia kiti ni kubaya. Wewe ukubali tu mahali Roho atakupeleka. Nikupara mnichungie hii. Hii ni ya gharama isifunjike. Uliza mwenzako unaweza kuwa pastor? Utaweza hii kazi? Ujioje basi, kuna pepo inaweza kukusomea. Ujipanga mapema. Unajua kuna ile mapepo inakuwa pretender ndiye kukuaibisha. Lakini kuna ile ya ukweli inakuambia sasa niondoke, na tunaiamuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hawatakuweza. Amen. Daudi aliomba hivyo.
Daudi aliomba hii, akasema ya kwamba nipe neema ya kusimama, maadui wasifurahi kwa kushindwa kwangu. Amen. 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 Kuna mtu hapa anaenda kubarikiwa. Kuna mtu anaenda kufunguliwa. Kuna mtu anaenda kupona ugonjwa mbaya ile iliyeshinda madaktari. Daktari ni mmoja, Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, Mungu asiyeshindwa. Akuinue usimame, usikufe mapema. Wale waliyesema ukufe mapema, tunageuza hiyo, watangulie wao katika jina la Yesu. Maana maandiko imesema magonjwa haitakumaliza, utasimama tena, utasimama tena, utasimama katika jina la Yesu, utasimama na utaendelea. Haleluya! Nasikia Roho amesuka sasa. Tusimame mbele za Bwana. Amen. Kuna kutubu, kuna kumwambia Bwana unikumbuke, unisimamishe, wasije maadui wakanishinda. Mungu simame pamoja nami, unijalie neema na baraka. Kuna magonjwa yanakuchanga, inasumbua watu, inamaliza mali kabisa. Hiyo ni pepo. Mungu ni mwaminifu na ni mwenye rehema. Yeye ndiye anainua, anabariki, anatenda ishara, miujiza na maajabu, anaponya magonjwa, anaondoa vita. Mungu na akurehemu. Mungu na akujalie neema. Mahali unaona umelemewa, Mungu akupe kuweza. Mahali umeshindwa mwenyewe, Mungu akupe kusimama tena. Santarabosikaradhoradai. Nenge Yesu ribagantarabosaya. Baba we ni Mungu, umejaa rehema, umejaa neema. Daudi akasema mahali ameasi, ameomba msamaha. Daudi akaomba rehema, Daudi akaomba msamaha. Naomba Mungu wa uzima ukaondoe kila uchanja wa setani, kila vita ya setani, kila mapepo yote na majini, kwa sababu yeye ni Mungu. Wale waliyesaidia wanyonge, waliyekumbuka wanyonge, Mungu wakumbuke kulingana na neno hili. Walioasi na kutenda dhambi wakumbuke siku ya leo katika jina la Yesu, waweze kusimama tena. Wale wamesukumiwa kifo ya mapema, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, naomba usuko ondoe hiyo kifo, uwasamehe dhambi na makosa. Waliosukumiwa magonjwa ya tumbo, usuke na kuwaondolea. Waliosukumiwa kifo na mauti na laana na damu mbaya za ukoo, usuke na kuwaondolea. Waliosukumiwa roho mbaya, maana maandiko imesema sisi tutafanikiwa katika nchi. Ile roho mbaya inazuia watu wako, inazuia mafanikio yao, uiondoe katika jina la Yesu. Waweze kusimama tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu waweze kusimama tena katika jina la Yesu, waweze kusimama tena katika jina la Yesu, waweze kufanikiwa. Wale wanapata pesa inaisha kwa madeni, hawajafanikiwa katika nchi kulingana na maandiko. Hiyo roho ya kufanya Baba wasunguke mahali pamoja, naomba uiondoe katika jina la Yesu. Roho ya madeni, roho ya kuchelewesha baraka, roho ya kuchelewesha mafanikio, kila roho ya wachawi, roho ya waganga na majini, tumekuja kuondoa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa katika jina la Yesu, uondoe hiyo roho Baba, uondoe hiyo roho Baba. Kila roho ya madeni, roho ya uchawi na uganga, na kila vita ya setani, mapepo na majini, na hiyo roho inakuja kuchunguza na kupigana Baba na mama askofu Baba, tunailaani hiyo roho, tunakemea hiyo roho, roho inayepigana na watumishi, tunakemea hiyo roho inapigana na watumishi, tunakuja kukemea kila roho mbaya Baba inayepigana na watumishi, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakemea hiyo roho mbaya inayepigana na watumishi katika jina la Yesu. Hiyo roho tunakataa inayepigana na watumishi ndani ya huyo mama Baba, tunaikuja kuiondoa. Roho inayepigana na kanisa, roho inayepigana na watumishi, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe. Roho inayepinga mafanikio, hiyo roho tumekataa. Roho ya kupinga mafanikio tukatae. Ribai. Roho ya kupinga mafanikio tagaira goragai iondolewe. Hiyo roho iondolewe. Kila roho inapinga mafanikio paratai iondolewe hiyo roho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa uzima waondoe hiyo roho katika jina la Yesu. Yoyote amefungwa na hiyo roho Baba, ili asifanikiwe katika nchi Jehova, na lai ondoa hiyo roho katika jina la Yesu. Yoyote amefungiwa neema na baraka, paratai hiyo roho ya maadui inazuia baraka, inazuia uponyaji, inazuia masomo, inaleta vita Baba. Tumekuja kukataa hiyo roho inapinga mafanikio katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho tunakuja kuiondoa. Ndio. Ndio Baba, iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe. Roho ya kupinga mafanikio, roho ya kupinga baraka, roho ya kupinga ndoa, safari za ng'ambo, roho ya kupinga pesa, roho ya kupinga Roho Mtakatifu, roho ya kupinga mafanikio iondolewe. Roho ya kupinga uponyaji iondolewe. Ribai Baba, ratin Baba, ribai ratin Baba, rigoria ratai galagoria ratene Baba, rabe porita saida nenge Yesu ribai pori taragoria Yesu ribai tawara parai taragai Jesus ribai tawara Baba, tawara Jehova, tawara Baba, tawara Kristo, tawara Rabi, onekana Baba, fungua mafanikio, fungua nyota zao. Wewe ni mwenye rehema, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye kuinua, mwenye kuponya magonjwa yote, iwe ni kansa iondolewe, iwe ni pressure, HIV and AIDS iondolewe, iwe ni sukari iondolewe. Ile magonjwa Baba imefanya watu wako wasikae na amani, tunaiondoa, tunaiondoa. Magonjwa ya operation, vita ya shetani, magonjwa ya tumbo tunaondoa, tunaondoa. Wale wamesukumiwa hiyo magonjwa Baba iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu. Tunaondoa hiyo roho imejificha kupinga baraka, tunaiondoa sasa. Kila roho imejificha, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, iwe ni ya Illuminati, inazuia baraka zako, borai ratena Baba, iondolewe sasa, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe. Kila roho mbaya imezuia mafanikio, imezuia kuinuliwa mbele zako, na iondoa katika jina la Yesu. Iondolewe sasa katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe, hiyo roho sasa iondolewe katika jina la Yesu. Kila roho mbaya iondolewe, kila roho mbaya iondolewe sasa. Ile tereborabai iondolewe, iondolewe, ndio Rabi, iondolewe. Ribai Baba Radin, Kiria Raison, Kiria Raison Raul, Porata Saida, Nenge Yesu Radin, Roho Mtakatifu, Ribai Ratin, komboa sasa, komboa Rabi, komboa huyo mama, miguu yake inamsumbua, tagaira goria, hiyo roho mbaya iliyopinga Baba, huyu mama asitembee. Baba, nimelaani hiyo magonjwa kwa huyo mama, mama yake Mildred Kemunto Baba, hiyo pepo imefunga hiyo miguu, tunaondoa hiyo pepo katika jina la Yesu. Hiyo pepo iondolewe, hiyo pepo iondolewe, kwa hiyo miguu iondolewe, hiyo pepo iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo pepo iondolewe, iondolewe, ndio iondolewe. Hiyo pepo imefunga miguu iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo pepo iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo pepo iondolewe katika jina la Yesu. Bora ila tena atembee kwa mamlaka yako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye neema, ni wewe mwenye kuponya, ni wewe, katika jina la Yesu. Tawala sasa, tawala Baba, ondoa vifungo, vifungo vya wachawi, ondoa, ondoa, ondoa vifungo.
ya Shetani Baba kwa watu wako Rabi. Vifungo iondolewe sasa. Vifungo inaondolewa. Vifungo ya Shetani inaondolewa, asema Bwana. Vifungo inaondolewa, asema Bwana Yesu. Kila na vifungo inatesa maisha yako iondolewe sasa. Kila vifungo ya Shetani iondolewe. Iondolewe vifungo. Vifungo ya ndoa, vifungo ya mateso, vifungo ya umasikini, vifungo ya magonjwa, vifungo ya kupinga baraka, iondolewe. Iondolewe. Kila aina ya mapepo katika jina la Yesu. Kila aina ya mapepo iondolewe katika jina la Yesu. Kila aina ya mapepo iondolewe. Riba. Kila aina ya mapepo inapinga usifanikiwe iondolewe. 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 Mapepo yanayopinga mafanikio yako na baraka zako iondolewe. Iondolewe. Wale wachawi waliosema utabarikiwa katika jina la Yesu, tulaani hiyo roho ya uchawi. Tuilaani. Tuilaani katika jina la Yesu. Shinda roho ya uchawi. Shinda katika jina la Yesu. Tulaani roho ya uchawi. Moto wa Yesu kwa hiyo roho. Ndio, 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 ndio. Kila mahali sasa fire. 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 Ndio hiyo fire. Fire. Ndio hiyo fire. Ndio hiyo fire. Kila mahali fire. Hiyo roho ya uchawi imekatalia baraka zako. Iondolewe. Iondolewe. Ndio, ndio. Iondolewe. Atabarikiwa. Atainuliwa katika jina la Yesu. Atainuliwa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi inapigana na baraka iondolewe. Iondolewe katika jina la Yesu. Kila roho imesikilia nyota na baraka zako iondolewe sasa. Kwa Seri iondolewe, kwa Evanisi iondolewe, kwa Peter iondolewe, kwa Isaka iondolewe, kwa Kerubo iondolewe, kwa Wekesa iondolewe, kwa Kemunto iondolewe. Kila mahali fire. Kwa Gladys iondolewe, kwa Rema ndio hiyo. Iondolewe. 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 Kila roho inazuia mafanikio yako iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe. Iondolewe hiyo roho. Rabai. Iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi inazuia baraka iondolewe. Iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe. Iondolewe. Nimetuma moto wa roho sasa. Kwa hiyo miguu ndio mteseke wachawi. Kwa hiyo miguu teseka, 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 teseka sasa, teseka. Mwache afanikiwe. Teseka katika jina la Yesu. Teseka sasa. Chomeka. Nimetuma mateso kwa hiyo miguu, chomeka. Chomeka sasa. Moto wa Yesu kila mahali mpaka wafanikiwe, wabarikiwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila neema iliyofungwa ifunguliwe. Ifunguliwe. Waliofungwa kwa ajili ya ndoa wafunguliwe. Hiyo pepe iliyofunga, hiyo pepe iliyofunga laini ya ndoa tunaiondoa katika jina la Yesu. Yoyote aliyefungwa kwa ajili ya ndoa, hiyo kifungo ya ndoa iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe, iondolewe. Ndio hiyo, iondolewe. Pepo mchafu hauna mamlaka na kuondoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila pepo imefunga baraka ya ndoa iondolewe, iondolewe. Kataa hiyo pepo, ribai. Kila pepo imefunga baraka ya ndoa iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo pepo iondolewe. Hiyo pepo iondolewe. Hiyo pepo iondolewe katika jina la Yesu. Yoyote aliyefungwa kwa ajili ya ndoa, Baba uondoe hiyo kifungo. Uondoe hiyo kifungo. Uondoe hiyo kifungo. Uondoe hiyo kifungo. Wale na kuoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila ndoa ilifungwa ifunguliwe sasa. Ifunguliwe sasa. Ifunguliwe. Ifunguliwe. Kila ndoa iliyofungwa ifunguliwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila kifungo kwa ajili ya ndoa iondolewe. Iondolewe. Yoyote aliyefungwa kwa ajili ya ndoa, hiyo pepo ine ya chini inayoleta vita iondolewe katika jina la Yesu. Yoyote aliyefungwa kwa ajili ya ndoa, hiyo kifungo iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yoyote aliyesukumiwa akae na mateso na magonjwa iondolewe Iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo magonjwa yote iondolewe. Hiyo mapepo na majini iondolewe. Yesu atawale. Yesu atawale. Magonjwa iondolewe katika jina la Yesu. Baratarabosikaradai. Nenge Yesu ribagantarabosaya. Baba utawale. Wewe ni Mungu mwenye rehema, mwenye mamlaka. Waliofungwa Baba, wewe ndiyo Mungu uliye na ufunguo. Uwafungue leo. Uwafungue leo katika jina la Yesu. Hiyo tumbo Baba iliyosukumiwa pepo ya operation, hiyo pepo ya operation iondolewe. Hiyo tumbo ipone katika jina la Yesu. Yoyote aliyefungwa kwa ajili ya ndoa, yoyote anateseka na magonjwa Baba, hiyo kifungo iondolewe. Hiyo kifungo iondolewe. Baratarabosika radhoradai. Nenge Yesu ribagantarabosaya. Naomba watakasike wanaosumbuliwa na magonjwa ya tumbo na macho Baba na vita ya Setani. Mungu wa Israeli, uonekane Baba, uonekane Kristo, uondoe kifungo na mateso juu ya watu wako Baba. Wale wanahangaika Baba, walifungiwa mlango wa ndoa kio walitenda dhambi. Naombea msamaha Baba, naombea msamaha Baba, naombea msamaha Baba, naombea msamaha Kristo. Kia kuna pepo imewatawala, naomba katika jina la Yesu waondoe hiyo pepo juu yao, waweze kufunguliwa na utukufu kurudie. Uinuliwe Jehova, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, utukuzwe milele yote. Baratarabosika radhoria. Nenge Yesu ribagantarabosaya. Barata saidarekai. Nenge Yesu ribai. Mungu mwenye rehema, wale ndoa zao zimeharibika, zimekuwa na vita, na wengine hawachaolewa wala kuoa, Mungu anawahitaji hapa mbele awafungue. Na yule anasumbuliwa na macho na tumbo akuje mbele, apate mafuta ya upako, apate kufunguliwa, asema Bwana wa majeshi. Baratarabosikaradai. Mungu mwenye rehema, nawaombea watu wako msamaha Baba, msamaha Baba. Daudi akaomba msamaha. Daudi akasema, Baba unisamehe. Daudi aliomba akasema akiwa ameasi, kaomba msamaha, na waliofungwa wakapata kufunguliwa. Daudi akasema, uniinue tena ili maadui wasije wakafurahi. Ndugu ritai, yoyote ambaye amesukumiwa kifo ya mapema, Mungu muondolee. Hii mafuta ya upako imfungue apate kuwa huru. Kila mateso, kila magonjwa, maandiko imesema wewe ni Mungu, utaponya watu wako, utaponya watu wako. Aliyesukumiwa magonjwa na wachawi na wenye wivu ateseke, leo afunguliwe. Baba uonekane, wewe ni Mungu uondoaye mateso. Aliyesukumiwa magonjwa ya macho na magonjwa ya tumbo, vile umesema Jehova, wewe ndio daktari. Ushughulike Baba, ushughulike Kristo, ushughulike Mungu wa rehema, ushughulike Kristo, ushughulike Kristo, ushughulike, ufungue watu wako katika jina la Yesu. Waachilie nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu kutoka juu mbinguni. Ufungue watu wako wenye imani, wapokee neema, neema ya uponyaji, wafunguliwe, operation iondolewe, machini iondolewe, mateso iondolewe. Roho Mtakatifu peke yake atawale kuanzia leo. Roho Mtakatifu peke yake awatawale. Roho Mtakatifu peke yake, peke yake atawale, atawale. Ndio hiyo, ndio hiyo. Roho Mtakatifu peke yake atawale. Ndio Roho Mtakatifu. Toka pepo mchafu. Wacha wabarikiwe, wacha wabarikiwe katika jina la Yesu. Wacha wafunguliwe katika jina la Yesu. Wacha wafunguliwe. Magonjwa iende, magonjwa yote iende, iende yote katika jina la Yesu. Pepo mchafu, roho ya magonjwa, mwachilie, mwachilie, afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe. Ndoa ifunguke katika jina la Yesu. Afunguliwe, afunguliwe. Yoyote amefungwa, afunguliwe, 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 afunguliwe kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kazi ya mikono, safari ya ng'ambo, kila kona sifunguke zote. Fungua, fungua Baba, ukipata mafuta natoka. Wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe.
Wafunguliwe. Wafunguliwe. Wafunguliwe. Mwache afanikiwe. Mwache afunguliwe. Mwache. Mwache afunguliwe. Wewe ni nani? Ongea haraka. Ongea. Ongea haraka. Katika jina la Yesu. Ongea. Hapa utaongea. Ongea. Baba mchafu. Mwache abarikiwe. Ongea. Hiyo uchafu yote itoke. Hiyo uchafu yote itoke. Itoke yote. Itoke yote. Itoke yote. Katika jina la Yesu. Mabaya yote. Kila nguvu za giza. Vifungo ya shetani. Iondolewe. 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 Kila vifungo iondolewe. Iondolewe. Kila kifungo iondolewe. Katika jina la Yesu. Kila kifungo. Bwana amesema iondolewe. Ni Roho alisema iondolewe. Unachelewa. Unachelewa. Ndio alisema. Ndio. Ndio alisema. Wewe ni nani? Mwache abarikiwe. Wewe ni nani? Sema haraka. Mwache. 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 Ongea haraka. Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti katika jina la Yesu. Toa sauti. Toa sauti. Wewe ni nani? Umezuia nini? Umezuia nini? Ongea. Ongea. Katika jina la Yesu. Umezuia nini? Hapa utaongea. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Operation mateso machini, operation iondolewe. Mwache. Pamu ya magonjwa. Mwache. Mwache katika jina la Yesu. Ndio. Mwache apona katika jina la Yesu. Mwache. Mwache katika jina la Yesu. Mwache apone katika jina la Yesu. Apone. Apone. Afunguliwe. Neema na baraka, mateso yote iende, iende. Iende mateso. Iende roho ya machini. Iende magonjwa. Magonjwa. Hamutaki kuacha abarikiwe. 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 Nipe hiyo mafuta. Abarikiwe. Abarikiwe. Umezuia nini? Sema haraka. Umezuia nini kwake? Umezuia nini? Umezuia nini? Umezuia uponyaji. Nimekuja kukutesa. Mwache. Mwache katika jina la Yesu. Apone. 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 Ndio. Ndio. Kila mahali afunguliwe. Mateso na magonjwa na vita ya shetani iende milele. Iende milele. Kila kifungo iondolewe. Yesu atawale. Mwache apone katika jina la Yesu. Nimelaani hiyo operation. Hamuna mamlaka. Baba operation yenu muende. Baba katika jina la Yesu. Tema ujamu yenu wote hapa chini. Pokea neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila mateso na vita ya shetani iondolewe milele. Iondolewe. Baba mchafu. Baba mchafu. Umezuia nini? Hauna mamlaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vifungo ya shetani iondolewe yote. Kila ya uchawi imezuia baraka. Kila vita ya shetani iondolewe. Iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Uchomeka kila mahali. Hakuna kukaa. Hakuna kukaa. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki, aondoe magonjwa, magonjwa ya tumbo, vifungo yote iondolewe milele. Yesu atawale kila mahali. Yesu alete huruma, alete ushindi. Kila vifungo ya shetani iondolewe katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa iondolewe katika jina la Yesu. Teseka, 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 teseka. Baba mchafu, teseka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu awafungue. Mungu aondoe maovu ya shetani na kila aina ya magonjwa ya macho iondolewe. Kila mateso na vita ibilisi iondolewe. Iondolewe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Baba mchafu wewe. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Waacha wabarikiwe. Vifungo yote iondolewe katika jina la Yesu. Vifungo yote iondolewe. Kila roho isiyotokana na Mungu iondolewe. Kila mateso na vita ya shetani iondolewe. Mateso na magonjwa iondolewe. Kila vita ya shetani na magonjwa yote iondolewe katika jina la Yesu. Kila vifungo ya ibilisi Iondolewe. Kila mateso na majuto iondolewe. Kila mipango ya shetani iondolewe. Waita wenzako haraka. Mchafu. Waita wenzako haraka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Operation iondolewe. Mnasema mnazuia uponyaji. Hakuna kuzuia tena. Apone katika jina la Yesu. Tunasema apone. Tunasema apone. Tunasema apone. Waliofungwa moto ndio hiyo. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka kabisa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nimekuja kuharibu ufalme wako. Nimeharibu ufalme wa uchawi yote. Nimeharibu yote. Kila mipango ya shetani nimeiharibu. Roga hapa tuone. Roga hapa tuone. Hautafaulu. Sema nimemwacha. Sema haraka. Sema nimemwacha abarikiwe. Sema nimemwacha. Sema nimemwacha. Sema nimemwacha. Sema nimemwacha. Chomeka. Waite wenzako haraka. Waite wenzako haraka. Waite pepo mchafu. Waite haraka. Waite wenzako haraka. Pepo mchafu. Mwache. Mwache katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Nimekuja kuharibu ufalme wenu. Wataendelea mbele. Hiyo kwa paka iendelee. Paka iendelee. Paka iendelee. Paka iendelee. Hamuna mamlaka. Kazi yenu imeisha. Imeisha yote. Ufalme wa giza umeisha. Ongea haraka. Unapinga nini hapa? Ongea katika jina la Yesu. Ongea. Ongea katika jina la Yesu. Baba bubu, nimekuamuru katika jina la Yesu. Ongea katika jina la Yesu. Utaongea. Utaongea katika jina la Yesu. Ataolewa, ataolewa. Ataolewa. Wewe ni nani? Wewe ni nani unapinga ndoa yake? Ataolewa katika jina la Yesu. Ataolewa. Ataolewa. Ataolewa katika jina la Yesu. Ataolewa katika jina la Yesu. Ataolewa katika jina la Yesu. Nimekuja kuharibu ufalme wenu wote. Ataolewa. Ataolewa. Sitakuacha mpaka tukubaliane. Ataolewa. Ataolewa. Hiyo operation yote iende. Roho ya operation iende katika jina la Yesu. Kazi ya kuzimu, hiyo mikutano ya giza mliyefanya, hiyo mikutano yote ya giza mliyefanya, na iharibu katika jina la Yesu. Mikutano ya giza yote na iharibu katika jina la Yesu. Na haribu mikutano ya giza katika jina la Yesu. Mwache, mwache. Na haribu mikutano ya giza. Na haribu katika jina la Yesu. Mikutano yote ya giza nimeiharibu katika jina la Yesu. Wakubarikiwa lazima wabarikiwe vile Mungu alisema mwenyewe. Kubarikiwa ni lazima. Hebu tuelewane. Wewe ni nani? Wewe ni nani unasema hawezi olewa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Taja jina lako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mko wengi. Mnasema nini? Hawezi kuolewa. Mnapinga. Mnasema nini? Hawezi. Ataweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Mpaka mtasarenda. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Tumekubali. Sema tumekubali. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nitapigana na nyinyi mpaka jioni. Mpaka jioni. Ataolewa katika jina la Yesu. Nimekuja kuharibu ufalme wenu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mteseke mpaka mumwachilie. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Taja jina lako. Taja basi. Taja jina lako. Taja jina lako. Hiyo mikutano yote mliyofanya na Lucifer na Shetani nimeiharibu. Nimeiharibu. Mikutano yote ya giza ile mlifanya nimeiharibu katika jina la Yesu. Sema ataolewa. Sema ataolewa. Sema tumekubali. Sema tumekubali katika jina la Yesu. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Tumekubali. Mutatii katika jina la Yesu. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Huyu lazima aolewe. Hata kama aliolewa na Shetani, nimeharibu hiyo ndoa ya giza katika jina la Yesu. Aolewe. Aolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hakuna huruma. Hakuna huruma. Lazima ukubali. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Huyu ni wa kuolewa. Mungu amesema. Mungu amesema. Mungu amesema. Huyu ni wa kuolewa. Hata mkuu 50, hata mkuu 1000. Lazima mtatii. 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 Katika jina la Yesu. Mtatii. Mtatii. Hata sisi tuko wengi.
Hata sisi tuko wengi. Mimi niko na jesi. Ndio hiyo. Ndio hiyo jesi. Unataka kuona jesi? Ndio hiyo. Ndio hiyo basi. Jesi yangu ndio hiyo. Jesi yangu ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Kama umeamua vita tupigane. Jesi yangu ndio hiyo. Jesi la mbinguni ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Mpaka ukubali katika jina la Yesu. Sema nimekubali. Tii amri. Sema nimekubali. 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 Sema nimemwacha. Kubali. Kubali. Sema nimemwacha. Aolewe. Huyo ataolewa. Wewe ni nani? Wewe ni nani unapinga? Mliua mama yake. Mliua mama yake. Na nani?
Tulimuua. Wachawi, tuliua,
Nyinyi ni wachawi. Mliua mama yake
tulitaka kuwaua. Hata wao tunawaua.
alafu jieleza vizuri. Mkaua nini? Wewe unaitwa nani?
Mama, Mora, Mora, Mora.
Unaitwa nani?
Mimi ni Mora.
Unaitwa Mora. Wewe ni mchawi mkubwa.
Mimi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa. Unatisa nani hapa?
Niliua mama yake.
Uliua mama yake. Hata wewe ukufe.
Tunawatesa hata baba yao baba yake
Hata wewe ukufe sasa. Hata wewe ukufe. Baba yake afunguliwe. Aweze kufa.
na ndugu yake tunawatesa wote.
Aweze kufa katika jina la Yesu. Ufalme wenu wa giza umebomolewa. Chomeka basi. Moto wa mbinguni umetawala. Nimekuja na jeshi la mbinguni kuharibu ufalme wenu. Hata kama mliua mama yake, na nyinyi mkufe. Na nyinyi mkufe katika jina la Yesu. Mpaka mkubali. Piga magoti hapa haraka. Inua mikono juu. Inua mikono juu katika jina la Yesu. Piga magoti. Piga magoti katika jina la Yesu. Piga magoti haraka. Piga magoti, tii sauti ya Yesu. Abarikiwe. Baba yake afunguliwe.
Ndugu yake afunguliwe, wote wafunguliwe.
Amen. Mora, dia kidogo.
Ai, tumemwacha sisi, tumemwacha.
Dia kidogo, hiyo uchawi yenu imeisha. Imeisha. Nyinyi mnaua watu huko.
Ai, umenitesa, umenitesa, umenitesa.
Mumeisha. Nimekutesa. Si wewe ndio ulianza.
Wameenda,
Ungeenda mapema ningekuacha.
tumewacha, tumemwacha kabisa, tumemwacha.
Sasa sema kwa leo abarikiwe. Abarikiwe. Sema abarikiwe.
Abarikiwe, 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 abarikiwe na ndoa, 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 abarikiwe, abarikiwe.
Sema abarikiwe. Sema kabisa abarikiwe. Abarikiwe na ndoa. Baraka ya ndoa imefunguliwa katika jina la Yesu. Na hii kwaya aimbe katika jina la Yesu.
Ataimba, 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 ataimba.
Aimbe kwa kwaya katika jina la Yesu. Mambo yako imekwisha.
Imeisha, nimekubali.
Imeisha. Umekubali? Umeona nini?
Nimeenda moto.
Umeona nini? Umeona moto?
Ai, mmeniumiza.
Umeumia?
Moto, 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 moto wa mbinguni.
Umeumia? Umeumia kabisa. Usijaribu kurudi.
Mimi sirudi.
Umeenda?
Nimeenda.
Mlikuwa wangapi?
Wengi.
Wengi.
Ai, tulikuwa wengi, ni wengi sana.
Hamuna hesabu. Mlikuwa wengi. Na mliapa hawezi barikiwa.
Hawezi, tulisema hawezi, watateseka kwao.
Mlisema hawezi. Ateseke kwao.
Ndivyo tulisema.
Asekee kwao. Mnasikia? Shetani anaweza kufanya usekee kwenu.
Tulisema hivyo, tulisema hivyo.
Lakini usi wa kusekea huko.
Anajifanya anasaidia baba yake, anajifanya anasaidia baba yake, baba yake.
Mungu amekataa. Ati anajifanya amesaidia baba yake. Hamtaki asaidie baba yake.
Acha, tulikataa, tulikataa,
Mlikataa. Lakini sasa mmeonaje?
tumeinua mikono, tumesema abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe,
Mmeinua mikono. Piga magoti hapa muinue nione. Piga magoti haraka. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Mfungue miguu. Piga magoti. Inua mikono yote juu.
abarikiwe kabisa, aende mbali,
Haya. Piga magoti haraka.
aende mbali.
Unaniharibia wakati. Piga magoti. Inua mikono juu. Inua haraka mikono juu. Inua katika jina la Yesu. Inua. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono. Mikono utainua hapa. Inua mikono juu. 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 Inua mikono katika jina la Yesu. Nataka mikono juu. Ah, sio hivyo. Straight. Straight. Inua mikono. Ah, mnajifanya kwa chuachi. Mnasema muinue mikono, mnataka kusumbua. Mtainua. Mtainua mikono. Mtainua. Inua. Inua straight. Inua straight. Inua straight. Amen. Inua vizuri. Amen. Nifuate, nifuate haraka. Nifuate ukisema abarikiwe. Nifuate hivyo ukisema abarikiwe. Wewe nifuate ukisema abarikiwe. Umemtesa sana. Abarikiwe.
Sema tena. Sema. Sema tena. Sema mpaka ufike hapa. We sema mpaka ufike hapa. Sema abarikiwe. Abarikiwe. Sema abarikiwe. Abarikiwe.
Wabarikiwe.
Abarikiwe. Wabarikiwe. Sema baba yake abarikiwe.
Wabarikiwe. Baba yake abarikiwe.
Si baba yake ni pastor?
Ndio.
Mlimtesa asihubiri.
Pasta. Baba yake ni pasta.
Nimemfungua katika jina la Yesu. Baba yake ahubiri katika jina la Yesu.
Anampenda mtoto wake. Ai, abarikiwe.
Hiyo kuroga mnaroga pastor mmeshindwa.
Baba yake abarikiwe.
Na ubiri.
Baba yake ahubiri.
Amen.
Abariki watu.
Amen.
Ai, tumemwacha.
Yesu ni Bwana.
Tumemwacha.
Mumeona vile Mungu anapigania watu wake?
Mwacha.
Mumeona? Mumeona?
Tumemwacha.
Mumeona? Haya, sema sasa kwa heri.
Ainuliwe. Ainuliwe.
Sema kwa heri.
Tumeenda bae.
Sema bye.
Kwa heri.
Sema bye.
Kwa heri.
Sio ya kurudi.
Kwa heri.
For good.
Hatutarudi.
Enda kabisa. Haya, lala hapo kidogo.
Haturudi hapa. Tumesema.
Kazi yenu imeisha. Amen. Tupe Yesu makofi. Amen. Shetani lazima atii. Anashinda kitu gani hapa? Wale wa kwenda ng'ambo wako wapi? Wale waliandika hapa barua wanaenda ng'ambo. Wale wanaenda. Piga magoti hapa. Nakushukuru Mungu Baba. Toa hii. Toa hii. Msaidie hapa. Ile nchi mnaenda sio yenu. Naomba ndio Mungu awape neema ya mafanikio huko. Mnaona shetani ni mjanja. Hataki wengine wabarikiwe. Nakushukuru Mungu wa uzima uletaye baraka. Wewe ni Mungu Baba kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wapendwa hawa, kuna nchi wanaenda ya mbali kwa ajili ya kutafutia famili zao. Wape neema na kibali katika hiyo nchi, wabarikiwe, wakauone wema na mkono wako. Hiyo nchi wakubali, wakuwe warithi katika jina la Yesu. Na ile ndege watatumia ufunike na damu ya Yesu. Hii madhabahu wasimamie miaka yote, watakuwa katika hizo nchi. Uwe Mungu kwao, kwa sababu yeye ni mwema. Na kila madhabahu ya kisetani inaweza kufuata kutoka hapa Kenya, uiondoe katika jina la Yesu. Wape neema ya mafanikio kupitia kwa hii mafuta. Fanya mikono hivi. Nimewatakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wafanikiwe, wapate neema na kibali. Kila mahali wanaenda watangulie, wasike mkono, wasilemewe. Wakubalike, wapate kibali mahali wanaenda kufanya kazi. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Niokoe sehemu ya ubavu. Kifo cha kwanza cha mwanadamu ni usingizi ule wa usiku. Vile vile Adamu alilala ili atoe sehemu ya ubavu. Mwanadamu,
Usilale,
Bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, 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 bado tutakutana ng'ambo pale. Kuna nchi mpya
Tutakayoishi milele. Kuna nchi mpya wasafiri tumeandaliwa, tutakayoishi milele.